Kesi iliyowasilishwa mahakamani na kampuni ya Standard Group baada ya afisi zake kuvamiwa na mali kuharibiwa bado haijatatuliwa baada ya takriban miaka 3 sasa. Kikao cha pili cha bunge la 10 kilirejelea swala hili katika hoja iliyowasilishwa na mbunge wa Matungu David Were kutaka kufuatilia ukweli wa mambo.
That I was not able to.
Waziri msaidizi wa usalama wa ndani Simeon Lesirma alitaja tu kuwa kesi bado iko mahakamani na hakujibu kikamilifu. Mbunge wa Imenti Kusini Gitobu Imanyara alichangia kuwa hata ikiwa kesi iko mahakamani, bunge lafaa kujua ukweli wa mambo, hasa ikizingatiwa kuwa kamati maalum iliyochunguza uhalali wa uvamizi huo iliwasilishwa katika kikao cha bunge la 9.
A committee of this House investigated the issue, and among the findings of that committee, whose report was tabled in this House, was that the raid was a government effort.
I think Kenyans need to know who are those people. We want to know who are those brown-looking people and who are they working for. We need to know that.
Mbunge wa Gem Jakoyo Midiwo pia alisisitiza kuwa ni swala ambalo Wakenya wanatarajia majibu na kuwa si jambo la kupuuzwa. Swali kuu ni kutaka wahusika kutajwa hadharani na kudukiza ikiwa kampuni ya Standard Group italipwa kwa hasara waliopata na lini malipo haya yataratibishwa. Kufikia sasa hakuna yeyote aliyekamatwa wala kushtakiwa kuhusu uvamizi huo uliotajwa na waziri wa usalama wa ndani kama mpango madhubuti wa serikali kuimarisha usalama.
On Thursday this week at
Hata hivyo, spika wa bunge Kenneth Marende akitoa uamuzi wake alisema yafaa hoja iwasilishwe kuamua ikiwa ripoti iliyowasilishwa awali itatumiwa kwa mjadala. Marende alisema atatoa mwelekeo mwafaka kutathmini jinsi swala hili litakavyoshughulikiwa. Peter Moss, KTN Leo.